Yaani wewe mimi ninapotoka unakuwa ndo unatawala, si ndio? Ndio paka akitoka panya anatawala. Umesahau nilichokuagiza, si ndio? Yaani mimi nimetoka najua nikirudi nitakuta mazingira masafi, narudi nakuta nyumba ieleweki, nyumba chafu. Hivi ningekuja na wageni wangu mimi si ningeaibika? Yaani wewe mtoto una kichwa ni kigumu, sijawahi kupata kuona. Eh? Au unataka mimi niende jela, si ndio? Alafu mimi ninapoongea na wewe naomba uwe makini sana na kunisikiliza. Umenielewa? Kwa sababu naongea na wewe unajifanya wewe uko bize unifuatilize.
Acha! We mama, mbona una roho mbaya sana? Huyu Fonabo si ni sana mwanao Gota?
Kwa hiyo unataka nikusaidieje? Eh? Alafu ni nani amekupa ruhusa kuingia nyumbani kwangu bila mimi mwenyewe kuwepo? Hata kama nakujua unasoma na mtoto wangu, haijalishi. Hauruhusiwi kuingia nyumbani kwangu bila mimi mwenyewe kujua. Umenielewa? Haya, toka.
Hizi dhambi unazofanya utalipiwa na Mungu.
Wewe unaamua kunitukanisha sasa, si ndio? Eh? Unanitukana yani kwamba na wewe ni mkubwa umekuwa unanitukana kiutu uzima. Unaniletea videmu vyako ndani? Eh? Kwa hiyo umekuwa kiasi kwamba mpaka unaniletea visichana ndani ya nyumba, si ndio? Unajitawala eh? Eh? Hivi wewe mtoto mbona unielewi kila ninachokuelekeza mimi? Kwa nini unakuwa unielewi? Mimi nitakuja nitakufunga kwa ajili yako. Wewe unajua? Twende huko. Twende ndani na utanitambua leo. Haya.
Ujambo Batuli?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, mama yupo?
Eh, yupo.
Naomba niitie.
Ah, Pendo, karibu.
Asante Mabatuli. Na mazungumzo kidogo na wewe, tunaweza tukazungumza ndugu yangu?
Ah, hamna shida.
Mabatuli, nimekuja hapa kwa swala moja tu kuhusu ndugu yako Damzungu. Mbali ya kumnyang'anya mali yule mtoto, lakini amekuwa mtoto ambaye hachangamani na wenzake. Amekuwa ni mtu wa kumfungia ndani, haendi shule. Hivyo unakaa naye chini kuzungumza naye, maana mtoto amekuwa kama msukule.
Yaani kuhusu swala la mzungu nishaongea naye sana. Yaani ni mtu ambaye haambiliki, huwezi kumwambia chochote. Yaani ni mtu ambaye hasikii. Kwa hiyo mimi kuhusu swala la mzungu nimeshindwa. Siwezi kwa sababu mimi mwenyewe ananidharau, hanisikilizi. Kwa hiyo swala la mzungu hapana tena, siwezi.
Sasa kwa kuwa nimerudi hapa mjini, nitahakikisha huyu mtoto anapata haki zake za msingi. Nitakwenda naye sambamba, afe kipa afe beki.
Basi sawa, kwa sababu umekuja utatusaidia.
Sawa Mabatuli, uwe na wakati mwema.
Batuli mwanangu, we muda wote hujamaliza vyombo kweli?
Hapana mama, nilikuwa nafanya kazi zingine.
Damzungu, hivi huyu Mabatuli ni rafiki yako kweli? Maana ninavyojua mimi urafiki ni kustiriana, lako lake, lake lako. Sasa nashangaa haya maneno yanayozagaa mtaani kwamba wewe unamtesa Fonabo. Hivi unajua yeye ndo anayasambaza?
Unajua Mama Batuli kuna hicho anachonitafuta. Nishamuonya zaidi ya mara tatu, mara nne na mara tano, ila hili naona ananitafuta.
Na anachokitaka atakipata muda sio mrefu.
Sasa mimi nina jambo moja nataka nikuombe. Kwanza usinitaje. Alafu kwa nini huyo Fonabo usimpeleke boarding? Maana hizi mali zote ni za kwake. Na je akikua si anaweza akakusumbua?
Kumbe na wewe ndo wale wale tunaenda. Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni umbea. Kumbe na wewe ni mnafiki, si ndio? Nakuuliza, na wewe ni mnafiki?
Damzungu. Damzungu, tusifike mbali, naomba niache. Niache.
Yaani nitakomesha kila mmoja anayefuatilia maisha yangu.
Sasa hizi Damzungu.
60 kwa 80 vipi zinakuenea? Hmm? Mtu mzima kisheti. Eh? Hivyo dada unanitafuta nini? Eti yaani wewe hulali unanitia mimi domoni. Mimi nimekukosea kitu gani? Nakuuliza wewe mama Batuli. Hivi mama Batuli hujanijua vizuri eh? Hivi unashindwa kukaa ukafikiria familia yako utaiendesha vipi? Unakaa unakaza kumfuatilia Damzungu. Wewe Damzungu utamweza? Utamweza Damzungu wewe? Mwanamke unashindwa hata kukaa kitako ukafua nguo zako za ndani. Kutwa Damzungu mnanitia mdomoni, nimewakosea nini?
Tatizo nini Damzungu?
Eti tatizo nini Damzungu? Tatizo ulijui? Tatizo ni huyo mbea mwenzako mlokana mkaanza kuniongelea mimi huyo Pendo, mkakaa hamna kazi za kufanya, mnakaza kumwongelea Damzungu. Hivi nyie mna akili timamu? Eh? Au niwarudishe mimi unyagoni? Tena mimi nikiwaweka unyagoni na weka unyagoni sawa sawa. Nitawafunda mfundike. Naona nyinyi hamjafundwa kwenu. Mnikome. Sitaki mwe mnaniongelea. Mkiniongelea mimi mwe mna sababu.
Ina maana Pendo kanizunguka hivyo. Kaja kwangu, kaniambia amekuja mjini kwa ajili yako wewe, ili ahakikishe Fonabo anakuwa huru. Leo hii anakuja anarudisha maneno kwako, ananiambia mimi ndo nimesema. Jamani.
Amerudi mjini kwa ajili yangu, si ndio? Kwa ajili ya dada Mzungu. Sasa kama amerudi mjini, lakini ajue wapo wenye mji wao upo. Tena sitaki mkae mwe mnaniongelea mimi, mkome. Iwe mwanzo na mwisho. Mama Batuli, siku nyingine nikija nisikie tena dada Mzungu, dada Mzungu, nitakachokufanya we dada wewe. Tena nisikize nikwambie, kuanzia leo hii mimi na wewe ushoga umekufa. Sitaki ushoga na wewe, sitaki udugu na wewe, sitaki urafiki na wewe. Sikagi na wanafiki. Mimi kama bahari, sikai na uchafu. Sijui unanielewa? He. Yote 9 10, madeni yangu naomba unilipe. Udugu naua na madeni yangu utanilipa kivyo vyote. Sijaja mjini mimi kulima lami hapa.
Damzungu, jamani. Damzungu. Damzungu. Hivi Chodo, mimi unanichukuliaje? Mimi na wewe tutakuwa tunakutana kwenye maboma kama hivi kila siku kweli? Mimi nimechoka hii hali. Kwa nini usinihalalishe tu nikawa mkeo wa pili?
Usiwe na haraka Pendo. Najua nina malengo makubwa sana wewe. Kuna mambo tu nataka nimalizane na mzungu. Kishamaliza nitakuoa mpenzi.
Kweli?
Ukweli usijifiche.
Tafurahi sana maana natamani iwe leo au kesho.
Usijali. Hata hivyo mzungu alinipigia simu muda si mrefu wakati nakuja kukutana na wewe hapa. Baada ya mazungumzo na mimi. So kuja nikaonana naye mara moja.
Hivyo wewe, mimi sipendi nikikutana na wewe unamtajataja huyu mtu. Yaani kidogo mzungu mzungu. Kweli? Ah, unachosha.
Sio hivyo mpenzi. Nipo kwa ajili yako.
Hapana, hapana, hapana. Mbona hizi ndoto zinanijia mara kwa mara? Au ni kwa sababu ninavyomtesa Fonabo wazazi wake wanakuwa wamekasirika. Sasa nitauza hii nyumba haraka ili niondokane na hili tatizo. Chodo, mume wangu, mimi nimeona nikushirikishe kwa hili kwa sababu napitia changamoto ni nzito. Naweweseka, nikilala naota, yani mara naota nafukuzwa niko porini, mara naota nadumbukizwa kwenye kisima, mara naota sijui mazombi sio mazombi, yani mpaka sina amani. Nikafikiria au itakuwa wazazi wake Fonabo wamekasirika ninavyoishi na mtoto wao, maana yani ni vituko vituko. Kwa hiyo nikaona nikushirikishe mume wangu, nikushauri kwamba mimi hii nyumba nataka niuze.
Ai. Mzungu mke wangu. Hivi manyanyaso yote, mateso yote unayomfanyia mtoto haitoshi? Unataka uuze na nyumba. Hivi kwa nini tusitafute vya kwetu? Tusitafute nyumba yetu na sisi tukajenga? Then mtoto atakapokuwa tutamkabidhi. Hem, tazama tunavyoishi hapa, bado mali zipo chini yako. Kuna sababu gani ya kuuza hii nyumba? Wewe unavyodhani ukiuza hii nyumba, hiyo pesa ukipata, tutaenda kupata nyumba nyingine kama hii, au tutaenda kupata nyumba nyingine yenye thamani kama hii hiyo pesa utakayopata? Pesa ni shetani. Mke wangu nakujua, atashiti kibao. Utakapopata pesa unavyodhani tutaenda kununua nyumba kwa haraka, sasa tutaenda kupanga. Kitakachofuata.
Ha! Hivi unajua kwanza nimekuheshimu. Nimekutukuza. Nikakuita mume wangu na mikono nikaweka nyuma kwa heshima ya ndoa. Kumbe hamna kitu. Kumbe wewe ni kicherema eh? Eh? Hey. Ha! Unanipinga. Mimi ndo maana vitu vyangu huwa nafanyaga mwenyewe. Kila nitakachokwambia wewe unanipinga. Na ni kwa nini unanipinga? Eh? Yaani nimekuheshimu, nimekushirikisha swala langu, bado unanivimbia. Kwa nini unanivimbia? Yaani unajua yani wazazi wako walivyokuzaa wewe bora wangeenda kubadilishana na muuza mchele, wakapewa gunia la mchele alafu wakakuacha kwenye muuza mchele wakaja wakala mchele ndani. Kwa sababu huna akili. Alafu unaniambia tutafute vya kwetu mwaka gani? Au kwa kipindi gani? Wewe uone kama ushachelewa. Fursa ndio itakiwa tufanye kazi, bado unanipinga. Yaani katika watu ambao wamenichefua, yaani katika watu ambao wameniharibia siku, wewe moja wa kwanza. Na kwa nini unapenda kunipinga? Sasa nisikize nikwambie. Kuanzia leo. Yaani kuanzia leo vitu vyangu mimi nakuwa nafanya mwenyewe. Sikushirikishi. Chodo utaona tu mimi na wewe utaona tu mabadiliko yangu. Yaani sikwambii chochote kwa sababu akili huna.
Siwezi kuafiki. Siwezi.
Nilizaliwa na kimya,
Kama ulivyoiona, nyumba ni nzuri, mjengo ni wa kisasa, inaridhisha. Kwa hiyo kazi kwako tu madalali.
Vile vile kuna sifa moja kubwa ambayo umeisahau. Location iko vizuri, na maana hapa usafiri wa aina yoyote unafika hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kitu kimoja tu, mbona ofa yako kubwa sana?
Kuhusiana na ofa niliweka 40 kwa sababu itakapotoka 40 kwa na mimi pale nawamegea madalali. Sasa kama itashuka chini 35, kwa mimi hapo tena na dalali sihusiani naye.
Unamalizana nao wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye 35 tena madalali hautahusika nao.
Ndio.
Alafu vipi kuhusiana na dokumenti?
Dokumenti ziko tayari.
Aha. Basi hapo hesabu kwa umeuza.
Mama mkubwa ana mipango ya kuuza nyumba yangu. Sasa hatofanikiwa.
Na ndio maana nimekutafuta. Unaona kuna madalali kibao nikasema hata napata sifa zako. Kuna dalali kidevu.
Mimi si ndo kidevu. Kwa hiyo kama mimi kidevu na nina shughulika katika nyanja tofauti tofauti. Na sio nyumba, mimi na dalalia magari. Yaani vitu vingi kiukweli. Kwa hiyo wewe hesabu kuwa umeuza.
Gota, hivi kwa nini unapenda kunifanya mimi kama fala? Sio kwamba nakuogopa. Ninaweza kufanya chochote ila ni kwa vile tunamuogopa mama yako.
Jaribu uone kugusa mwili wangu. Hii ndio itakuwa mara yako ya mwisho kukaa nyumbani kwetu.
Siwezi kuhama humu ndani. Hii nyumba ni ya kwangu, sio ya kwenu.
Hapa ni kwa mama yangu, kwa hiyo ni kwangu.
Hii nyumba sio ya kwako na siami.
Amekupiga?
Ndio.
Jamani, amekupiga mtoto wangu eh? Umepata wapi ujasiri wa kumpiga mwanangu? Eh? Ni nani alokutuma unyanyue mkono wako na kumpiga mtoto wangu? Nakuuliza wewe. Eh? Yaani umemkanyaga paka mkia. Yaani umenikanyaga mkia mimi hapa. Kwa nini unanipigia mwanangu wewe? Nani alikuruhusu? Eh? Wewe sasa unajifanya umekuwa eh? Umekuwa eh? Kwa nini unanipigia mwanangu? Wewe nakuuliza wewe. Eh? Hivi wewe? Aha, wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri eh? Unanizoea? Unanizoea kama chupi yako ya ndani. Unanizoea nakuuliza. Unanizoea? Kwani unakuwa uelewi? Sogea.